Kina mama wa Kenya, kina mama wa Narok, wacha niwaambie kwamba Kenya ya leo na Kenya ya kesho ni Kenya ambayo ni bora zaidi kuliko miaka mingine. Tumekuwa hapa katika shule ya primary ya St. Mary's ambayo walikuwa wanasherehekea miaka 60. Hii mwaka Disemba tarehe 12 Kenya inaenda kusherehekea miaka 60. Na tunaenda kusherehekea miaka 60 pamoja na yale mambo mazuri ambayo serikali yetu ya ugatuzi na serikali yetu kuu imetupatia. Najua gavana wetu ako na manifesto yake ambaye aliweza kuwapatia, na najua katika hiyo manifesto kina mama ni nambari moja. Nimesema gavana ako na manifesto yake kwa sababu ninajua, na katika hiyo manifesto yake kina mama ni nambari moja. Mmenielewa kina mama? Hebu tupigie gavana makofi. Pia tuko na serikali kuu, na wakati rais wetu alikuwa anatembea kuomba kura zake, alitupatia manifesto yake ambayo inaitwa The Plan. Kwa hivyo kina mama, nataka tuweze hata tukifanya maneno yetu ya Joyful Women Organization na Mama Doing Good, tujue kwamba tuko na serikali ya ugatuzi na tuko na serikali kuu ambayo iko na kila kitu ambayo tunahitaji. Na gavana amesema jambo mzuri kuhusu fedha za kina mama, na mimi nitaongea naye baadaye. Gavana, jambo ambalo najua unafanya mambo mengi, lakini kama vile umesema tunaweza kusanya pesa fulani kupitia kwa marafiki zetu ili tuweze kusaidia wakina mama, kwa sababu katika table banking wakati inakuja kwamba zile fedha ambazo ziko katika meza hazitoshi kina mama wote, na itabidi kwamba tuweze kuleta pesa zingine kutoka nje tuweke katika meza zenu ili muweze kwenda kufanya biashara zenu. Na kina mama, mama yoyote lazima akuwe na biashara. Na biashara sio lazima utoke kwako nyumbani uende mbali. Biashara ni nyingi. Nitakana uulize Mungu, biashara ambayo nitafanya ni nini? Ama useme kwamba wakati nilikuwa msichana mdogo, ni nini nilikuwa natamani kufanya na nimekosa kufanya? Na kama ukiona jirani yako anafanya kitu ambao unatamani kufanya, nenda akufundishe ndio uweze kufanya kwa njia ambayo ni nzuri. Kwa hivyo kina mama, kila mmoja wetu lazima tukuwe na biashara. Biashara ambayo najua kina mama wa Wamasai wanapenda ni biashara ya mbuzi. Si ni kweli? Na ng'ombe, maziwa, kondoo. Wengine siku hizi wamependa kuku. Lazima tukuwe na ile tumeambiwa kitchen garden, ndio watoto wetu wasilale njaa. Usikuwe mama ambaye unakimbia kimbia kutafuta chakula, ilhali ukipata water tank kama vile First Lady wa hapa ametuambia, unaweza kukua na maji na unaweza kukua na laini 5 za sukuma wiki ama mboga ya managu, na watoto wako pamoja na mume wako asisikie njaa. Kwa hivyo serikali yetu kuu imetuzindulia ile ambayo tunaita Hustler Fund. Wangapi wanajua mambo ya Hustler Fund? Asanteni sana, ni wengi governor. Juzi tarehe 1 mwezi wa 6 wakati tulikuwa kule Embu, Madaraka Day, rais wetu pia alizindua ile inaitwa Hustler Fund for Chamas, for SACCOs, for groups, for table banking groups. Lakini Kenya ya leo na Kenya ya kesho ni wewe na simu yako. Rais wetu ametuambia kwamba angependa kila mtu aweze kupata mambo yote ambayo yanapeanwa na serikali. Na mara nyingi katika nchi yetu ya Kenya, zamani ilikuwa lazima ujue mtu ili uweze kupata kitu. Lakini Kenya ya leo na Kenya ya kesho, President wetu anasema kwamba kamiti ni ya watu watatu: wewe, simu yako na teknolojia. Kina mama tuko pia na nafasi ya kufanya tenders. Ile serikali yetu ya mwaka wa 2013 to 2017 iliweza kusema kwamba 30% ya ununuzi wote wa serikali upewe kina mama Vijana na watu ambao hawajiwezi. Na sisi tulitembea Kenya mzima kufundisha kina mama. Tukaambia kina mama kwamba unaweza kufungua kampuni ukaitwa an owner of a company. Kampuni tu sio ya watu ambao ni wa Nairobi ama ni wa Narok Town. Unaweza hata kuregister ile inaitwa business name na uende county government na uweze kupata biashara. Kwa hivyo kina mama, kuna nafasi mzuri sana haswa katika hii serikali yetu ya sasa. Kuna nafasi mzuri ambayo tunaweza kufanya biashara. Tusikuwe watu wa kuogopa. Kina mama kawaida sisi ni waoga, na usikuwe mtu wa kuweka siri. Kama wewe ni mama ambaye umeolewa, ambia mume wako yale mambo ambayo mnafanya.